Na katika mchezo huo kuna wachezaji tunakwenda kuwaangalia hapa zile takwimu zao wanapokuwa katika timu zao za vilabu. Tukianza na kwa upande wa Tanzania, Mbwana Samatta akiwa anachezea PAOK ya Ugiriki, Faisal Salum Abdallah akiwa na Azam FC, tumekuwekea hapo mechi 7 assist 4. Mudathiri Yahya Abbas akiwa ndani ya klabu ya Yanga mechi 6 magoli 2. Clement Mzize akiwa ndani ya klabu ya Yanga michezo 8 magoli 4. Selemani Mwalimu akiwa Fountain Gate mechi 7 akiwa amefunga magoli 5. Hiyo ni kwa upande wa Tanzania. Lakini kwa upande wa DR Congo, Samuel Essende Augsburg ya Ujerumani michezo 5 magoli 3 assist 1. Fiston Mayele Pyramids ya Misri michezo 3 magoli 3. Silas Katompa Mvumpa Etoile Rouge Serbia mechi 5 magoli 2. Noah Sadiki Union Saint ya Ubelgiji. Edo Kayembe mfungaji wa bao katika mechi iliyopita, ile mechi baada ya kucheza na Ethiopia, ile mechi ambayo amecheza pale pale nyumbani kwao DR Congo, Edo Kayembe akiwafunga Guinea, anacheza Watford England mechi 9 magoli 4. Na hapa sasa ndo tunakwenda kuangalia Rashid.
Yeah.
Kuna Edo Kayembe, Noah Sadiki ni washambuliaji ambao mwalimu Sébastien Desabre anawatumia sana. Akianza na hawa na Yoane Wissa, lakini pia Fiston Mayele anaanzia nje pamoja na mwamba anayechezea Young Boys,
Meshack Elia.
Meshack Elia, Noah Sadiki na Edo Kayembe.
Yeah, unaweza kurejea kwenye hizo profile zao, lakini wanacheza kwenye level ambayo wachezaji wengi wa Tanzania wanatamani kuwepo. Lakini linapokuja swala la Kongo dhidi ya Tanzania, kinachotazamwa pale sio profile zao. Kinachotazamwa pale ni mazoea na utamaduni wetu, ndicho ambacho Tanzania anaenda kunufaika.
Ndio mara nyingi namata sana katika hizi mechi mbili wanapokutana.
Ndio Tanzania anaenda kunufaika. Na mara zote Tanzania tukikuwa tumenufaika kwa staili hiyo. AFCON tulikuwa kwenye kundi ambalo sisi ndio tulionekana ni dhaifu kabisa kuliko taifa lolote. Lakini ndio taifa pekee ambalo lilipeleka sintofahamu kwenye kundi mpaka mechi ya mwisho. So unaelewa? Wale wote ambao walidhania wangechukua matokeo kirahisi dhidi ya Tanzania iliwapelekea kwenye nyakati ngumu. Lakini ni kwa nini? Sio kwa sababu ya ubora. Kwenye ubora walituzidi sana, lakini tabia na tamaduni ndizo ambazo zilifanya Tanzania tukawa comfortable dhidi ya wapinzani ambao ni bora kwenye uchezaji wa mpira. Zambia ni bora, Kongo ni bora, lakini factor ya mazoea na tamaduni, tabia na tamaduni ndizo ambazo sisi huwa tuangalie profile za mpinzani wetu.
Mimi namhofia sana Edo Kayembe akiwa na Watford mechi 9 magoli 4 ligi ya England.
So mchezaji hatari sio Edo Kayembe. Mchezaji hatari zaidi ni Fiston Kalala Mayele. Huyo ndio mchezaji hatari kabisa kama atacheza dhidi ya Tanzania.
Kwamba anaweza akatuletea shida.
Kwa sababu ni mchezaji ambaye wachezaji wote wa Tanzania wana appreciate uwezo wa Fiston Kalala Mayele. Tayari Fiston kichwani mwa wachezaji wa Tanzania wanaamini huyu ni mchezaji ambaye sisi vyovyote tunaweza kufanya, lakini namna ya kumzuia Fiston Kalala Mayele ni mtihani.
Haiwezi ikawa kazi rahisi.
Umeelewa? Sasa huyo ndo mchezaji, ni mchezaji ambaye tayari alishatushinda kisaikolojia. Umeelewa? Kuliko hawa akina Kayembe, akina Wissa, akina nani. Hao ni wachezaji ambao unaenda kupima ubora wao dhidi ya ile spirit yako. Kwa hiyo ni rahisi kuweza kumbeat. Lakini mtu kama Fiston Kalala Mayele, yani Kalala akiwepo tu pale mbele, ule ukuta mzima, ile defense yote ile.
Hawezi kutoka hata kwa hatua moja.
Yaani ile defense yote, kwa sababu Shabalala anacheza wapi?
Kushoto.
Anacheza Simba. Si ndio?
Simba.
Mwaikenda anacheza Azam.
Mwaikenda Azam FC.
Baka anacheza Yanga. Jobu anacheza Yanga. Nani Nondo anacheza Yanga.
Bakari Yanga.
Lakini ile line yote ile ya nyuma, hakuna hata mtu huyu mmoja ambaye appreciate uwezo wa Fiston Kalala Mayele.
Mmoja.
Sasa maana yake ni nini? Psychology hawa watu wote hawa washafungwa na Fiston Kalala Mayele. Lakini ukimwanzisha mtu tofauti na Fiston Kalala Mayele, hawa wote wanaenda kupima ubora wa mazingira ya kwenda kufanya kazi kuliko.
Lakini